Leo tarehe 27 tumeanza zoezi la kupiga kura vizuri kuanzia saa 2 asubuhi. Vituo vyote 462 vimefunguliwa vizuri na wananchi wamejitokeza kupiga kura. Changamoto kubwa, kituo kimoja wanapeleka mawakala wawili, mawakala watatu. Kwa hiyo tumeendelea kuwaelimisha mpaka leo, wanaenda wanatuelewa. Lakini pia maeneo mengine wagombea, mgombea kwa mfano mwenyekiti wa Chadema wa mtaa anataka kwenda kuwa wakala kwenye kituo cha kupigia kura. Sasa kanuni hazihitaji hivyo. Huwezi kugombea mwenyekiti halafu kwenda kuwa wakala wa kituo cha kupigia kura. Maana yake sasa ni maana yake ni kwamba wanakuja kuwachagueni ninyi, wanakuona wewe pale. Unatengeneza sasa watu wakuone wakuchague. Hapana. Tumesema unagombea, wakala ni mtu mwingine, wewe kaa nyumbani, piga kura, rudi nyumbani. Kwa hiyo mgombea obvious hawezi kuwa mpiga, hawezi kuwa wakala. Mgombea anabaki kuwa mgombea, labda akawe wakala kwenye kituo cha majumuisho ya zile kura baada ya kituo kufungwa, na awe ameapishwa kuwa wakala wa majumuisho. Lakini huwezi kuwa mgombea wenyekiti au wa mitaa ukaenda kuwa wakala wa kituo hicho hicho, hapana. Hatuhitaji hiyo kitu, tumewaelekeza, wamekubali, wameondoka, wameleta mawakala ambao ni reserve. Lakini otherwise vituo vyote vinaendelea vizuri, hatujapata changamoto kubwa yoyote ile, na wananchi wameitikia kwa wingi, kazi iendelee. Hapa nilipo muone niko busy na simu, napiga simu kila kituo ku confirm wanaendeleaje, wameanzaje. Maeneo yote ambayo tuliwapa jana viapo vyao yote wamepokelewa. Lakini hao kwa sababu hawakosi cha kusema, sisi hatuna tatizo mpaka sasa tujaripotoa changamoto, tunaendelea vizuri. Hata hapa nimepiga kura, sijataka kuuliza yupo nani, lakini nimepokelewa vizuri kituoni, nimepiga kura, nadhani mnaona nishapiga tayari. Hakuna changamoto yoyote ile. Wananchi wameitikia, wanapiga kura. Tunataka wapate viongozi wao, kazi zifanyike. Peleka masanduku wasimamizi na kula zote alfajiri mapema. Saa 12 wameingia kwenye vituo. Kama wana ushahidi walete. Kula zote, maboksi yote yameenda asubuhi saa 12 alfajiri. Saa 2 tumeshakifungua. Hakuna kitu kama hicho. Kabla mjaanza kupiga kula, lile zoezi, lile boksi linanyanyuliwa juu, halifungwi ile lakini na wala kifuniko. Wanaonyeshwa wote wale mawakala wa vyama vya siasa. Baada ya kuonyeshwa ndio lile boksi inafungwa sasa. Lile sanduku inafungwa na lakili zote upande zote, ndio wanaanza kupiga kula. Kituo hakifunguliwi wala kuanza kupiga kama wale hawapo. Yaani kula uzoe kupiga kula inaanza wale wakiwepo. Na wameonyeshwa, hakuna sehemu yenye changamoto mpaka sasa hivi. Haipo. Jiji la Arusha tumeandikisha watu 389,000. Ni watu wengi. Hapa tu wako watu zaidi 5,000 6,000. Watulie wasome vizuri. Tuna kitabu cha majina kiko ndani, tuna orodha ya majina ya mwanzo ipo iliyobandikwa mwanzo na mpya imebandikwa leo asubuhi. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri. Kama wana sababu zingine labda wao, lakini hakuna jina. Twendeni pale mkaone. Majina yote yako pale yamebandikwa na yanaonekana vizuri. Lakini pia kuna karani mwongozaji hapo. Unamuuliza karani kutafutia jina lako, hakuna shida. Kituo kina wasimamizi wawili. Mmoja msimamizi mkuu, mmoja ni karani. Kazi ya karani kukuongoza wewe mpiga kura kama una changamoto. Wawatumie makarani wawaongoze. Arusha wote walio majina yao yapo. Watakuwa hawajaandikisha Arusha hao. Lakini majina yote mkienda hapo kwenye bao yapo. Twendeni mkaone waandishi wa habari. Mimi sina tatizo, nendeni mkaone majina yale pale.